Kwa sababu natakiwa nikuwahi kabla hujaniwahi. Utachagua kufa, yani mimi naua mpaka nafsi zilizokufa, ama utachagua nikuweke kwenye chupa afu nikufuge ndani kama mwali tu.
Huyo jini amerudi akiwa na vivuli vitatu, kimoja chako, viwili kwa hao marafiki zako. Hao marafiki zako lazima watakufa, wewe nakusaidia na nakupa onyo, ili ni la mwisho.
Hamna noma mzee wangu, mimi siwezi kufakisha tena. Yaani mimi naamini nikienda Temui Town naenda kuwa good boy. Yaani siwezi kufakisha tena michongo mzee wangu.
Alo, Cheusi. Mambo. Sasa sikia, usiongee sana, subiri. Sikia. Ule mpango ulionipa tayari nishautimiza. Kwa hiyo tunafanya yeye, sielewi hapo tunafanyaje. Nikupe dakika 20. Yaani Cheusi, naomba ufanye haraka. Huu mwili utaniozea hapa. Yaani hizo dakika 20 fanya haraka Cheo. Aya, usongeze, wewe njoo. Aya.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema
Ndiyo, niambie madam.
Nilirudi nyumbani nikamkuta dada anaongea na simu.
umesamehe,
Na nikaamini maneno yako kuwa dadangu kweli alikuwa ana nia kuniua.
ukakubali.
Kwa hiyo mimi nimemwahi.
Mimi hapo nimecheza kama Yuda tu, nimefanya usaliti. Na nimefanya usaliti ili niokoe maisha ya binti mdogo kama wewe. Na yote hiyo kwa sababu mimi najali marundo tu. Vipi kuhusu marundo yangu?
Marundo yako nitakupatia. Tutaongea.
Oya we, mbona unaanza kufakisha mchongo? Tulielewana kabisa kwamba endapo utagundua kuna ukweli kama dada yako anahitaji kukuua, basi utanikinda marundo yangu. Haya, umegundua na nimekuepusha na kifo. Afu bado tena unaanza kuleta michosho kwenye marundo. Oya we, mimi simaindishi ujue.
Unataka nikupatie kama shilingi ngapi?
Hamna pesa inaweza kufikia thamani ya uhai. Sema tu so mbaya ukinikinda kama milioni 15 hivi, so mbaya.
Basi nipe kama siku 2, maana nataka nizime kabisa hii kesi yani, watu wasijue chochote.
Siku 2. Oyafanya basi mbanga zako, ila hizo siku 2 nkinde marundo yangu. Mimi nimeshavurugwa mimi. Oya macho macho.
Basi sawa.
Phiona, naona nafsi yako haijapumzika kabisa. Ha? Okay. Alafu naona leo ni mara kadhaa unanitokea sasa. Kuna shida labda yoyote au kuna ujumbe unataka kuniambia? Maana si kawaida.
Ujumbe ninao,
Sawa.
ila kabla ya huo ujumbe napenda kutanguliza samahani kwako. Na kingine, acha kufuatilia kesi yangu, maana naimudu mimi mwenyewe, kwa maana haijakaa kiserikali kabisa. Lakini pia endelea kumsaidia mama yangu, na mimi nitaendelea kuwapa msaada endapo nikihitajika. Kuhusu mimi, nitashughulika mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Nitashughulikia kesi ya mama yako, lakini pia nashukuru siku ile ulinisaidia sana, kwa sababu kama isingekuwa msaada wako mimi sasa hivi ningekuwa nimekufa.
Nakutakia maisha mema hapa duniani.
Karibu. Salama, karibu sana.
Roki, hivi ule upendo wako ina maana umeisha kabisa ulivyokuwa unanipenda zamani? Usione nilivyokuwa na kuzungusha kipindi kile. Mimi nilikuwa natafuta mtu sahihi katika maisha yangu, na nimekaa nimejifikiria, nimeona yeye ndio mtu sahihi, kitu ambacho kimenifanya nikuamini katika maisha yangu. Wanaume wengi sana tena wenye pesa niliwapa mtihani mdogo tu ambao wameweza kufanya. Hivyo ndo nikaamini kuwa ndo mwanaume sahihi kwangu.
Chioma, haiko ambavyo unafikiria kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana tu, lakini nakupenda kama rafiki yangu au kama ndugu yangu katika Kristo.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Zungusha round up. Lete mzuka. Chia. Mizimu ya mababu na mababu. Kwa mamlaka ya mizimu ya mababu na mababu. Ai, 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 ai. Nakuita Fiona. Nakuita. Ai, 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 ai. Nilijua utakuja tu kwa sababu mimi ndo kingi sasa hivi kwenye mchezo. Fiona, najua una hasira, najua una kisasi na umepanga kutuangamiza sisi wote, lakini najiuliza kwa nini uniangamize mimi?
Kinachotokea sasa hivi ni mfumo tu wa maisha ambao mara nyingi huwa unatokea kwa binadamu. Hali ambayo unajisikia sasa hivi ndo hali ambayo nilikuwa nayo mimi mwanzoni wakati nakupenda. Nilikupenda lakini haukuuona upendo wangu. Na hali ambayo ulikuwa nayo kipindi kile ndo hali ambayo ninayo mimi sasa hivi. Unanipenda lakini si feel upendo wako. Kwenye moyo wangu unakuwa haupo. Si makosa yako wala si makosa yangu. Ni hali tu ya kibinadamu. Kuna wakati upendo huwa unaisha, na kwa upande wangu upendo umeshaisha tayari. Upendo wa mapenzi haupo tena. Na kwa sasa hivi Chioma, mimi nimeamua kubadilisha maisha yangu. Nimeamua kuokoka Chioma. Nimeamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa hiyo hata mwanamke ambaye nategemea kuja kumwoa, ikitokea kama nitakuja kuoa, basi nategemea kumpata kutoka kwa Bwana, kwa sababu sisi Wakristo tunaamini mke mwema huwa anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama Mungu ataamua kunipa wewe kama mke wangu, sitakuwa na budi kukupokea. Lakini kama utakuwa sio wewe, basi nitampokea huyo ambaye Mungu atanipatia. Kwa hiyo Chioma, wewe usiwe na wasiwasi. Tumpe Mungu nafasi afanye kazi yake. Naomba uwe na amani na ukubali kuishi maisha mengine mapya. Mimi kwa sasa sina kinyongo chochote na wewe, wala sina chuki yoyote na wewe.
Sawa Loki, mimi najitahidi nikuelewe. Basi mimi naenda.
Haina shida, karibu sana.
Phiona, kwani umesahau mimi nilijitoa kiasi gani kwa ajili yako? Nilifanya kitu ambacho huwezi ukakijua thamani yake, lakini nilijitahidi japo ni kwa kidogo nilichokuwa nacho. Lakini wewe ulinitenda ubaya. Sasa sioni sababu ya wewe kunilipishia kisasi. Nahisi mimi niko sawa.
Hukuona kisasi kingine mpaka ulipize kile kitendo ulichonifanyia?
Sema nimejifunza kitu kimoja. Kisasi siku zote huwa kinamchoma mtu anayekihifadhi. Na kipindi umenitendea wewe ubaya, na mimi nilikuwa najisikia unavyojisikia. Moyo wangu ulikuwa umeghadhabika sana. Yaani nilikuwa natamani hata nikulalue lalue nigeuke kuwa simba. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia. Sasa sikia, hapa kuna machaguo mawili. Kwa sababu natakiwa nikuwahi kabla hujaniwahi. Utachagua kufa, yaani mimi naua mpaka nafsi zilizokufa, ama utachagua nikuweke kwenye chupa afu nikufuge ndani kama mwali tu. Ai, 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 ai.
Father Genge, tuko watatu. Hata ukisema unaniweka kwenye chupa au unaniua, Father Genge, unajisumbua tu bure.
Ai.
Sio kwamba nashindwa kukuua, kukuacha tu mpaka sasa hivi. Nilitaka ujutie makosa yako, ila naona unafusi ni kubwa.
Najua unanisikia. Nakwambia utanasa kwenye mtego wangu tu. Siku zote simba akikaa na swala, kinachofuata ni kuwatafuna tu. Ai. Ai, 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 ai. Ah, lete mzuka. Ai.
Yaani madam, maeneo kama ni mazuri sana ya Arabi. Yaani kuna zako upepo fulani hivi wa bahari, yaani najisikia kama wewe papa, yaani naangalia tu muda wote. Hebu nikusaidie kwanza. Yaani mimi katika kitu ambacho madam, mimi nakwambia ule ukweli. Sipendi kukuona ukiwa katika mawazo. Eh? Mtoto mzuri kama wewe unakuwaje na mawazo ambayo hana maana? Na nishakwambia madamu wangu, eh? Yule jamaa, yule dogo janja yule, achana naye. Yule anakutia stress, anakukondesha kila siku mwendo wa mawazo. Wa kazi gani?
Cheusi, hiyo sio kazi yako, nimekupa kazi. Alafu sikia, wewe si mzee wa connection. Nataka uniletee Loki. Sawa?
Sawa bosi wangu, lakini sasa mimi sipendi kukuona ukiwa na mawazo mawazo kama hivyo, inakuwa haipendezi bana bosi wangu.
Nataka uniletee Loki, nimesema tena ufanye haraka sasa hivi, sina muda wa kupoteza.
Hey, sawa basi bosi wangu, basi kama umechoka kukaa hapo kwenye bahari basi ndio kapumzike kwenye gari pale kidogo, sawa?
Ulilia kimya chumbani,
Usiwe hivyo basi bosi wangu eh. Mama.
ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa lini